Jitihada kwamba katika mambo ya msingi you don't say yes na dhamiri yako inakataa. Unakataa kabisa. And you pay the price. And you pay the price katika kusimamia mambo ya msingi.
Hiyo ni video ambayo Rais wa awamu ya kwanza wa Tanzania Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizungumza. Sasa turejee moja kwa moja kwenye ukurasa wa Facebook wa Kalikawe Lwakalinda Bagonza. Askofu anasema kwamba niliwahi kusema, sasa najifanya kurudia. Anasema kwamba mropokaji kama mimi akianza kuishiwa huwa anakumbuka aliyowahi kusema huko nyuma. Nami nimeishiwa, naona nijikumbushe niliyowahi kusema. Askofu Bagonza anaendelea kwa kusema kwamba nilisema na kushauri kuwa mamlaka husika isaini hati yenye mamlaka ya muda maalum ya kuondoa zuio la kisheria la kuchapisha taarifa zinazohusu utawala uliopita, hasa kuanzia siku ya kuugua hadi kuzikwa kwa rais wa awamu ya tano JPM. Naamini sheria ya usalama wa taifa inazuia, ndiyo maana na shauri zuio liondolewe. Kwa nini natoa mchana hivi? Asema moja, ulianza uvumi mitandaoni, akafuata CDF mstaafu, akaja Mpina bungeni, na sasa akaja kichaa Polepole. Wote wanazungumzia mambo ya kutisha kuhusu kifo cha rais na njama za kumzuia aliyepo sasa asiapishwe. Hatujui kesho ataibuka nani na atasema nini. Anasema mambo ni matamu na rahisi kuyaamini kuliko kutoyaamini. Kimya hakisaidii. Askofu Bagonza jambo la pili anasema kwamba usalama wa mkuu wa nchi hata angekuwa amejiweka kwa nguvu ni swala nyeti sana. Tukifika hapo tuache tofauti zetu kwa muda na kutafakari. Hata rais mbaya hatutaki auawe ofisini. Tunataka abaki hai ili siku moja tumbanange na kumbagaza kwa ubaya aliyotufanyia akiwa ofisini. Jambo la tatu, Askofu Bagonza anasema kwamba uchapishaji wa taarifa hizo utasaidia kutupa uzoefu wakati wa makabidhiano ya madaraka bila kujali ni wa chama gani. Usiri unalipokonya taifa elimu muhimu ya kutusaidia hapo baadaye. Tusidanganyane, hata makabidhiano ndani ya chama kimoja ni mshike mshike. Jambo la nne, Askofu Bagonza anasema uchapishaji wa taarifa hizo utapunguza nguvu ya watu binafsi na kuimarisha nguvu ya taasisi ya urais. Hivi sasa watu wachache walio karibu na taasisi hiyo wana taarifa zinazowapa nguvu hata ya kumtisha rais. Chukulia daktari wa rais, mpishi, walinzi, makarani, madereva, waganga wa kienyeji wa marais, wafanyabiashara wakubwa, wanasheria na hata wenzi wa marais. Usiri unawapa nguvu watu hawa na wanaliingia taifa. Jambo la tano, Askofu Bagonza anasema kwamba taifa letu linakomaa na kurejea tena utotoni ghafla kutokana na mmomonyoko mkubwa wa maadili. Upo mgongano usioepukika kati ya wanaodhaniwa ni wazalendo na wale wanaodhaniwa si wazalendo. Kila sekta kuna mgongano huu, hata ndani ya makundi ya majambazi. Uwezekano wa kuibuka Polepole treat kila sekta ni mfano mkubwa endapo usiri utaheshimiwa kuliko uzalendo. Kuna baadhi ya watu na wafikiria wakiamua kufanya kama Polepole itakuwaje? Namba 6, Askofu Bagonza anasema kwamba pamoja na ujinga ujinga yetu tulionayo, sisi ni taifa na lazima tulilinde. Ifike mahali raia wajione salama kutuhumu na kubaki ndani ya nchi na wawe salama. Ikiwa kwa kutuhumu wamevunja sheria, basi washtakiwe. Wanaoshauri kwamba watu wanaotuhumiwa tuhumu au kukosoa wasiseme au wasiwe salama, hawaitakii mema wale wanaodhani wanawatetea. Usalama na ustawi wa viongozi ni kupendwa kwa hiari na kuungwa mkono na wananchi. Namba 7, Askofu Bagonza anasema kwamba upo mgongano mkali wa kimaadili, yaani umeapa kutunza siri alafu unaona uhalifu uliofanywa kwa siri. Kusema huu uhalifu ni kosa. Hapa ndipo niliposema uzuri wa shetani aletaye habari njema kuliko malaika aletaye habari mbaya. Uhalifu wa kumdhuru kiongozi wetu ni siri ya taifa au siri ya waumini. Anasema sasa tufanye nini? Anasema jinai haifi, tupate tume huru ili kama Polepole anazusha, wazushi walio njiani warudi nyuma. B. Askofu Bagonza anasema kwamba kuwa na wakimbizi nje si afya kwetu na kwao. Nalifahamu taifa moja linalosifiwa kuwa na maendeleo, lakini miji mikuu ya nchi ya magharibi imejaa mamia ya wakimbizi toka taifa hilo. Kila kitu wanachapisha na kuzua mambo mabaya kuhusu rais wao. Kazi ya rais imekuwa kujibu makombora ya wakimbizi wake. Tusifanye masiara na jambo hili. Siku moja tunaweza kuongozwa na wakimbizi wakisaidiwa na wanafiki waliozunguka meza zetu. Anasema che, upinzani ndani ya CCM ni hatari kwa taifa kuliko upinzani nje ya CCM. Aliyeshauri CCM iendeshwe na dola, mchawi wa taifa. Tuachane na maigizo ya uchaguzi na gharama zitumike kulinda rasilimali zetu. CCM bila upinzani wa nje inageuka kuwa gulio la kuuza na kununua viongozi. Viongozi wanaopatikana gulioni wanageuka madalali wa rasilimali za nchi yetu. Anasema D, tulishajipanga tuwe na ilani moja ya uchaguzi, vyama vitofautiane mbinu tu za utekelezaji na ilani hiyo.
Hamwezi kujenga
Hii habari ya mgombea kuahidi kuleta magonjwa na mwingine kuleta tiba ni maigizo. Askofu Bagonza kabla hajamaliza anasema kwamba nauliza tena, aliyewazuia CCM kuleta wanayoyaahidi kuyateta, tukiwachagua tena ni nani? Wamekuwa madarakani muda wote, bajeti tumewapa na nyingine wakajichotea.
utamaduni wa
Nini kiliwazuia?